Hamjambo? Marhaba. Sasa leo nimewatoa nje, nataka kuwauliza maswali, lakini hayo maswali nimewaandalia zawadi. Hii zawadi kila mtu atachukua. Tumeelewana? Tumemaliza mada. Sasa hapa kuna karanga nimewanunulia kama fungu 5 hivi, fungu 6. Unakuja hapa unanijibu swali langu, alafu unaingia, tunaanza kipindi. Tumeelewana? Haya, gupande mguu sawa, gupande mguu sawa. Haya, tuanze swali la kwanza. Katika mfumo wa uzazi wa mwanamke kuna jumla ya homoni ngapi? Mwanamke ana homoni ngapi zinazohusika katika mfumo wa uzazi wa mwanamke? Ehe.
Ana homoni mbili,
Ziko mbili. Ya kwanza estrogen.
oestrogeni,
Ehe.
progesterone.
Safi kabisa, chukua karanga zako mbili hapo. Ehe. Ehe. Pigeni makofi. Haya. Unaingia darasani. Haya, swali la pili. Mwanaume je, katika mfumo wake wa uzazi ana homoni ngapi? Twende Safina.
Moja,
Ana homoni moja. Hii inaitwaje?
testosterone.
Testosterone. Chukua karanga yako hapo mbili. Twende kazi hapo. Nani aniambie homoni ambayo inahusika katika utungaji wa mimba? Nani aniambie homoni ambayo inahusika katika utungaji wa mimba? Yaani inahusika kule katika kutengeneza mayai. Ni homoni gani? Ehe.
Ni homoni ya oestrogen.
Estrogen. Safi kabisa. Chukua zawadi yako hapo, karanga mbili. Ehe. Haya. Nani aniambie homoni inayohusika na kuleta mihemko kwa msichana, kwa mwanamke? Homoni inayoleta mihemko. Beatrice, njoo hapa. Ehe. Homoni ambayo inaleta mihemko ni homoni gani?
Progesterone.
Progesterone. Chukua karanga zako mbili hapo. Ehe, twende kazi. Haya, wi. Homoni gani inahusika katika utengenezaji wa mbegu za kiume? Homoni gani inahusika katika utengenezaji wa mbegu za kiume? Latifa.
Testosterone.
Testosterone. Testo?
Steron.
Chukua mzigo wako hapo. Mbili hizo baba, twende kazi.